Ukishajua sasa, unajua sasa hivi ukishakuwa kwenye industry kwa lazima ujielewe muonekano wako uko vipi. Of course hata mwili wangu pia naugharamia.
Sure.
Kwa najitahidi kula kodi fulani smooth kama wapopo. Sasa Nigeria ukionago wewe unaona zaidi jinsi walivyo.
Okay.
Yeah, kwa napenda mwili wangu na napenda pia kodi kama unazizungumzia.
Sawa. Okay, sawa.
Yeah.
Uchebe, kujibrandi, kufanya mazoezi, kuvaa dress code za kigentleman imefanya muonekano wako wavutie madirekta wengi wa movie kwamba bwana Uchebe una kitu, utafika mbali, tukae pale tuigize budget tu shoot.
Yeah.
Muonekano umekuchangia kuingia katika filamu wewe?
DSTV, of course iko DSTV Maisha Magic Bongo. Nipo filamu mpya ya Raiti na pia kusahau Uchebe Rose pia ipo. Of course najitengenezea mazingira yangu kutokana na uwezo wangu. Kwa nafasi ikija kama zile na saini mkataba na nipo DSTV almost kama nimechukua mkataba mwaka mmoja na nusu pale.
Oh, nice.
Yeah.
Bwana Uchebe, this time umekuwa sio mtu wa kuposti mahusiano. Nafikiri kazi zinaongea, lakini kwa uliokuwa nayo na elimu ya dini ambayo ulikuwa nayo na imani katika zile sheria ambazo Mtume alizitaja, mwanaume pia aoe kwa dini yake, pia familia iweze kumbless mnyamwezi ao, au sio? Tungetegemea kuposti shemeji tumuone, lakini umekaa kimya this time, hatuja kuzoea kukuona hivyo Uchebe.
Yaani sifanyi kitu nimridhishe mtu, nafanya kwa matakwa yangu na inshallah next time kama ukiona namposti mwanamke unajua atakuwa ni halali yangu. Siwezi kurupuka kwa sababu mahusiano sio kurupuka of course, kwa sababu kwenye maisha bana siwezi kumuongopea kila mwanamke, nitamuoa. Kwa hiyo mtu kwa sahihi kwangu, biiznillah nitafanya hivyo.
Okay, sawa.
Yeah.
Uchebe, hatutegemei mwili wako kuongeza kuwa na mwili mkubwa, ume maintain hapo.
Bana wewe. Sizidi zaidi hapa.
Okay, sawa.
Yeah.
Tuzungumzie hapo hapo. Uchebe umekuwa ni mtu ambaye sasa hivi uko low key sana, upende kuzungumzia kazi naongea sana. Speak about hapo.
Of course.
Kupitia umaarufu ambao umeupata na sekeseke ambao ulipitia nyuma, tuwezi kuzungumzia hapa. Ilikufunza kitu gani kukaa low key labda?
Kama nani masekeseke gani sasa?
At that time kipindi kile Central nini?
Sijakuelewa. Au umemuelewa jamani?
Kipindi kile Central nini wakati ya zile situation za mahusiano ya nyuma ilikuwa mambo lele.
I know kwenye maisha unapitia mitihani, kheri na shari ili ujifunze. Kwa vimeshapita na nimejifunza kupitia vitu vingi na havijanikatisha tamaa, ndio maana survive mpaka leo unaniona hapa. Kwa naamini au hustler.
Okay, ni miaka 18 sasa hivi ya Barnaba Classic toka alipoanza mziki wake na sasa hivi anazindua albamu yake.
Yeah.
Vipi kwa mtazamo wako, unamuongeleaje Barnaba?
Barnaba namzungumzia vizuri kwa sababu ali before mahusiano yangu alikuwa shemeji yangu na shafanya kazi kubwa sana za Trump. Ni mtu ambaye alhamdulillah anajituma sana, muangalie kwamba huyu ni nani, huyu ni nani. Kwa nafurahi kwa jitihada zake kwa sababu sisi tunaanza kumwangalia Barnaba toka niko darasa la ngapi, darasa la pili sijui.
Acha masiara bwana. Ya Uchebe taratibu.
Hasa Barnaba miaka 18.
Darasa la pili.
Of course.
Okay, sawa. Uchebe samani. Uchebe ni mtu wa kwanza nakumbuka, wakati Diamond anashusha Sala, yani Lizi Rolls Royce Escalade nini, uliweza kuzielezea na ulikuwa ni mtu ambaye upo karibu sana Diamond still mpaka hivi sasa. Nafikiri ndio mtu wa kwanza ambaye gari zikizingua anakucheki, au sio? Kwa experience ambayo kwa Diamond na uwezo ambao anao labda kumiliki zile gari, still kuna watu wana crush kwamba hawezi kushusha helicopter, private jet, au sio? Kama mtu wake wa karibu unavyomfahamu Diamond na ameprove wrong. Speak about watu ambao wana crush.
Unajua Diamond Platnumz ni mtu ambaye alhamdulillah mashallah ana riski. Bro, ukiona riski ameshafanya vitu vyote. Kwa hiyo nafasi ikiwepo kama unavyomwona helicopter imeshuka kama wrong time, muda mrefu. Na helicopter zinapaki maeneo ya Coco Beach kuna.
Helicopter imeshuka?
Kama mnaweza mkapita zipo, kuna helicopter ziko tatu. Moja hapo Diamond Platnumz iko pale.
Kwa ishashuka Bongo biko.
Ah, wrong time. Yule bwana anafanya vitendo, tunawasili tunamwombea Mungu inshallah azidi kumfanyia wepesi na tunampambania pia kama sisi tuko nyuma yake. Akifanikiwa sisi tuko nyuma yake, tunashukuru Mungu.
Okay. Sawa.
Used. Wewe ushakupanda helicopter?
Hivi uliona mashambulizi ya DC anapomshambulia Moni?
DC ndo nani?
Mwijaku.
Simjui miji yako mimi.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.